Promover TV, a home of testimonies.
Mpendwa, nilikuwa naomba, kuomba sio mubaya, ni mzuri, na maombi ya kufunga. Kuna wakati Biblia inatuambia sema na aseme pepo kama hizi zinatoka kwa kufunga na kunini na kuomba. Sio mubaya, ni mzuri, lakini sifa na maabudu. Biblia inasema naikala katika sifa na maabudu. Yesu anashukaka mpendwa, anakuya kutenda. Kwanza ana cha kufanya, manake akishuka ile tu wepo, ile presence ya Mungu ikishuka, the presence of God, nakwambia ile minyororo wanasema unafungwa ile inaangukaka, zile mashine wanasema unafungwa, ile prison wanasema uko mu prison au tatokaka. Mpendwa, jifundishe kuabudu Mungu, jifundishe kusifu Mungu, kutukuza Mungu, minyororo itakatika. Sikia nikwambie, Biblia inasema seme Paulo na Sila wakati walifungwa gerezani, Paulo na Sila wakaimba, wakashukuru Mungu, wakatukuza Mungu, gereza ikafunguka, minyororo. Hallelujah. Jesus Christ, I love you so much. Nakwambia mpendwa, Biblia inasema seme waliabudu Mungu wakasifu Paulo na Sila, waliomba Paulo na Sila, waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango. Nakwambia Paulo na Sila, hey, hawakukuwa wanaomba, walikuwa wanasifu Mungu. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya sikia, kusifu Mungu, kutukuza Mungu. Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka. Yesu Kristo Bwana majeshi, milango ikafunguka ya gereza, mashene zikakatika. Walikuwa wanawafunga mpendwa, walikuwa wanafunga. Si unaona maprisonnier bana bafungaga maminote. Kuna maprison zingine zinafungwa na we banaweza kuwa walikufungwa mpendo, kafungwa hivi, unafungwa mwenye gereza ya uchawi, lakini wakati unasifu Mungu, unatukuza Mungu, unajua kisi vinaendekaga, minyororo zinakatikaka kwa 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 kwa. Hey! Unakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ni Bwana. Mpendwa, jifundishe kuabudu Mungu na jifundishe neno la Mungu. Kuna wakati mwingine tunahitaji neno la Mungu. Kuwa na verse hata mbili. Tia hata kukichwa, memorize. Sio tu kuendelea tu kwa jina la Yesu. Hey, fukuza. Jipakale mpendwa, hakuna besi kufanyaka. Mafuta, si nikwambia? Kama mimi naweza ushuhuda, ni juu ni vitu nilipitia mpendwa, ni mafundisho Mungu alinifundisha. Nilipakaliwa mafuta mpendwa. Nilipigwa Biblia mpendwa. Biblia. Kwa jina la Yesu toka! Maana yake vile vipepo vilikuwa vinatoka, vinaenda kisha wananiacha mwili wangu, mimi ndio nateseka. Mimi naambia muniache, mnanitesa. Ngo sio yeye. Bana piga ni mimi. Naambia ni mie, muniache. Piga Biblia. Piga mpaka sasa mimi nasirika sasa naanza kupigana. Hauhitaji kupiga mtu Biblia for what? Uko unatesa mtu bure. Mimi naambiaga watu vitu vya Mungu ni Mungu anafanyaga nomo na saye Mungu anafanyaga kazi hautayua mpendwa. Sijui gisi Mungu anafanyaga. Siwezi kuambia nishaona mu macho yangu gisi Mungu anapiga. I haven't seen it. But mimi nalalaka tu nalamuka niko mzima. Naomba sasa, niko naomba. Nasikia mapepo zinakimbia. Sijui kama Yesu anatumaga malaika pale. I don't know. Siaonaka. Aka because is iko nafasi yake anatumikaka. Banaweza kunitumia hivyo nasikia mwili kumwili yangu mzito, manake nabeba ni mizigo, lakini nikiomba nikiomba nikiendelea kuomba na kusifu Mungu nasikia kwa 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 kwa. Nasikia kinaenda kinaenda na inaniacha inanitoka. Unasikia mpendo? Sasa jifundishe kusifu Mungu na kutukuza Mungu.
Yesu ni Bwana. Alituambia katika maandiko yake, anatuambia seme katika maandiko ya, tuangalie Luka 10 mstari wa 19 nasema nini? Niliwapa nguvu ya kukanyaga skorpion na nyoka. Mpendwa, nguvu zenye uko nazo mpendwa, ni hiyo kuabudu Mungu. Ndio Mungu alitupatia. Haiko nguvu za kupigana. Sio nguvu zenye Mungu alitupatia, ni ile kinywa hiki. Unaona hiki kinywa hiki kina nguvu. Mi nimeona mamlaka, nimeona nguvu kupitia kuabudu Mungu, kusifu Mungu, kutukuza Mungu. Kupitia tu hiyo njo kwenye mimi leo hii vita zingali haziaishaga, zingali mpendo, siwezi kusema zinaisha. Unaona? Paka kwenye mimi nilishaga zizoea. Nikisikia wanakuya, kitu cha nafanya naanza kushukuru tu Mungu. Naanza naimba na damu ya Yesu. Sijui kama kwako itatumika, lakini kwangu ilitumika mpendwa. Wakati mwingine naweza kuwa niko kukazi, damu ya Yesu Kristo, da nipeke takugari. Toka mu distraction mpendwa. Achana na mambo ya dunia, acha vitu vya dunia. Tafuta wenye Mungu anapendaka, chukia wenye Mungu anachukia, utapata ufungulivu. Sababu Mungu hawezi kuokoa mtu mwenyewe uko unajitakia, uko wake wa shetani. Mungu hawezi atakuacha mpaka kwenye weye utatambua kweli. Sasa taachana na vitu vya dunia, tafuta Bwana, na kama yaokoka, okoka, umjue Yesu, umpokee kwa Yesu Mwokozi wa maisha yako. Ita Yesu mu maisha yako aikale, utaona. Mimi najua Yesu anaponya. Sikia nikwambie, nilikunywa sumu mingi, Yesu aliniponya sumu. Anaponyaka sumu. Alituambia hata mkunye masumu haita wazuru. Si ndio alituambia Biblia? Sasa imani ndio inatakiwa pale. Imani yako ikomale mpendwa. Najua vita ziko mingi. Sijui unaweza kuna pita za kuzidi zangu. Me imani yako endelea kushika jina. Yesu hawezi kuacha. Yesu atupaki mwenye anamtumainia. Mimi ndio nasemaka. Yesu atupaki mwenye anamtumainia. Yesu hawezi kukupatisha haya. Mimi nilikuwa namwambiaka Yesu, ukiniacha nikufe Yesu, unajua kama wewe ndio utapata haya. Tukisi nilikuwa namwambia Yesu, unajua kama jina lako litatukaniwa, litazarauliwa. Unajua wachawi batazarau jina lako, watatukana jina lako. Unajua nini nilikuwa namwambia Yesu hivyo? Juu bana yua wachawi wanajua te huyu anatumainiaka ule Yesu wake. Sasa tuone kama Yesu wake atamsaidia. Lakini Yesu hayakuniachaka. Yesu anatupenda mpendwa. Yesu anajua shida uko nayo mpendwa. Yesu anajua kipindi uko napitia. Kinaweza kuwa kinazidi changu, kinaweza kuwa kiko chini yangu, kinaweza kuwa wewe unaona kabisa umesha give up. Usi give up. Jesus love you my father. Jesus love you my sister. Jesus love you. Yesu anakupenda. Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu akulala. Anakusikia usiku na mchana. Yesu anasema watoto yangu wakinilomba mkate sitawapatia jiwe. Watoto yangu wakinilomba samaki sitawapatia nyoka. Sasa Yesu anatupenda. Maisha yenye uko nayo unapitia, maisha yenye tuko tunapitia, hii maisha sio maisha yenye Yesu anatutakia. Kuna kitu cha kiko behind you, your life. Panaweza kuwa ni mchawi mwenye iko behind your life, au shetani iko behind your life. Uko nasikia, lakini sikia nikwambie, mpendo usiogope. Mpendo usi give up, usiache, usiende kutafuta tafuta ya kutafuta. Mpendo, be careful. Be careful na watumishi. Watumishi ba mingi biko natumia ni jina la Yesu. Wanatumia Biblia. Me habako Mungu hawajui. Abayui, bako wanatumikisha giza. Mimi nakwambia kama unanisikia mie wenyewe balini tosha kafara. Ni watu walikuwa wanatembea na Biblia. Paka hivi biko na kanisa mpendo. Kanisa iaisha. Ingali kanisa. Liko na Biblia. Mpendo, nasikia wanasema neno la Mungu na wanasifu Mungu, wanatukuza Mungu. Lakini Biblia inatuambia sema mtawajua kwa matendo yao, mafrui yao. Mafrui ni nini? Maujumbe, maunabii mwingi, ma miracles. That's why you need to be careful fasi ya ma miracle mingi sana. Mpendwa, mimi najua ni nguvu gani ziko zinatumika behind hizo miracle mko mnaona, because ni nguvu zenyewe walikuwa walinitia na mie na mimi nianze kufanya kazi ya shetani. Nilikatalaka.
Na kama leo niko zinanitesa usiku na mchana, ni sababu mie nilikatala, nilireject zile kazi, nikakatala, nikasema, nikasimama, sitakutumikia shetani, sitaabudu manyoka, sitaabudu mashetani, sitaabudu mizimu. Mpendwa, nilikuwa nazungushwa na mizimu, mizimu ilikuwa inanizunguka kama ni mizimu ya Wakongomani, mimi sijui, mimi nilikuwa ni mizimu, bi mapepo, bile wenyewe nilitiaka. Sasa nikwambie, Yesu anaokoa. Be careful hizo makanisa zenye ziko zinafanya miracle sana. Be careful, be careful nakwambia mpendwa, kuwa hange. Sisemi wote sio watumishi ya Mungu, badogo. Nakwambia ni badogo mpendwa, sababu mie najua hizo nguvu zinatumikishwa ni nguvu gani. Sikia nikwambie, Mungu alinionyesha za Afrika na kanionyesha za wazungu hapa. Nikaona ule mzungu, nikaona zingine tena level zingine sasa ya uchawi mwingine. Uchawi na wao wenyewe unaitwa ni uchawi takatifu. Uchawi wanaita sema ni uchawi wa Israeli. Ule baba alikuwa na uchawi wa Waisraeli. Mpendwa, sio Waisraeli wote ni watoto wa Mungu wanamkubali Yesu. Kule ndio kwenye kulitokaga uchawi mpendwa. Sasa nikwambie, kule Israeli ma Egypt njoo kwenye Israeli kunatokea huko ma Illuminati, Freemason, kule ngambo ya Israeli kule. Ni wachawi. Sasa banatumia vile vitambala. Usikubali mtumishi kukaa kukamata kile kitambaa. Usikubali. Mimi naona system ya masiku batumishi, baimbaji banavala vile vitambala vya Waisraeli. Havina raporo na Mungu mpendwa, havina raporo. Ile nyingine level yenye Mungu alinionyesha, akanifungula macho, akaniambia hakuna Mungu hapa. Tarumbeta. Tuko na besi ya tarumbeta. Hatuna besi ya tarumbeta. Biko na raporo gani na Yesu? Kuita Yesu, kuita Yesu, tuite mpaka tuite uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, mpaka tutumie tarumbeta. Manake wana practice ile mavitu ya zamani ya watu walikuwa na practice zamani. Hiyo ndio uchawi wa Waisraeli. Sasa njoo venye viko kwa makanisa leo, niko naangalia mu YouTube, niko naona vile vitambala, niko naona na zile tarumbeta biko nazipiga mkanisa. Mpendo, usikubali ile vitambala. Usikubali wakuvalishe ile vitambala. Behind wale watu, shetani anafanya kazi, shetani anajifichika. Mpendwa, ninakwambia, sikia nikwambie, mpendwa, shetani akitaka kukuingiza, anakuingiza ni kudakika moyo. Moyo. Sura nani? Halikukamataga wanao kwa kuniingiza mugizi. 1 minute, manake 1 minute. Spirit yako ikachange. Uko nasikia mpendo? 1 minute kutokaka sasa. Banakwambia shetani anaingiaka, mutoshe sasa. Ilikuwa shida kama ingekuwa Yesu. Sio kusema sema juu naombaga mpendwa. Sio kusema juu nafungaka. No way. Au niko na nguvu. Sababu nguvu zenyewe walikuwa wananitia, zenye watumishi wote walishindwa. Unafikiri ingezitosha? Nani angeziweza kama sio Yesu Kristo? Kama sio Yesu Kristo tu. Yeye peke tu. Mpendwa, sijui ningekuwa wapi. Saa nyingine hata ningekuwa niko marehemu, nishaka kufa. Na njoo susi yao na mpaka leo. Mpendwa, nakwambia hali ya ishaka. Vita ingali. Vita ya ishaka. Usifikiri hapa mimi nakia kushuhudia leo ndio Mungu aliniambia. Nilima ima siku leo niko nasikia roho ya Mungu ananikosesha amani. Wewe ndio ushuhudie. Unajua jua nini? Demoni iko nasema, demoni iko navunja nguvu zake za shetani, nguvu zako za giza. Nikasikia seme no, seme juu nitoshaka ushuhuda huyu. Mimi nilikuwa nasikia woga kusema yote. Sikuwa naongea yote. Nilikuwa nasikia woga, lakini hii ndio ushuhuda wangu. Na Mungu atatupatia tena vingine penye tuongezee. Basi mpendwa, Mungu awabariki. Najua ni ushuhuda, vita itakuwa kini kitu na kuomba mpendwa, nitie kwa maombi. Niombe, usinisahau kwa maombi yako yote. Mimi sitaogopa. Sitaogopa. Wakati wengine watu walikuwa wananiambia ogopa kubakia mnyumba wewe peke. Juu mimi najua shetani anakuwa na nguvu. Anata. Sikana kwamba shetani anakuwa na nguvu. Shetani anatishaka. Anakuja tu kutisha kuonesha me nguvu hana. No way. Sasa nilijua hiyo siri. Sasa mwana nilikuwa najika watoto wangu si wanaenda kwa masomo, bana niacha mnyumba mipeke. Sasa wao wanakuwa wananiacha. Yeye bina kuyaka. Si katalagi. Bitakuya vuu binaingia. Sana sana mara mingi ilikuwa vinanifikiaga wakati niko na visirani. Nikikuwa tu na visirani tu, nikiwaza tu kitu, vinataka nakuya. Unaona? Na vikikuya hivyo hivyo vinakuya na visikia na vizarau. Shetani muzarau.
Ukikuwa unasema pepo zarau, hakuna kitu cha shetani akataraga kama kumdharau. Me ukianza kusema ni kwa vinaanza kuyabia Yesu kwa Yesu, naanza lia. Ndio vinafurahi sasa, vinaninyonga, vinanyonga, vinanyonga kukifua, vinafinya mbavu. Huko naona njoo ni nafurahi, njoo kazi yangu, si njoo yanituma kwa kunitesa. Lakini sasa nikisikia vinaambia shetani huko muongo na kudharau kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa pepo mchafu na kutoka wende. Go back to sender. Watu wako wananiambia, mama, watu wangu wananiambia mami, huko naongea na mtu, naambia no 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 no, mimi najua niko naongea na shetani. Si pepo kama pepo iko hapa. Ule bwana alikuwa ananiambia usiku naomba omba sana, ule mzungu. Ngoja naomba omba sana, usiku naomba omba sana uache. Akakuwa ananifundisha mapiko mafundisho mwali nifundishaga ya kuomba. Akaniambia niko naomba hiyo tu. Nikasema sasa Biblia inatuambia tuombe pasipo kuchoka. Kwani huyu mtumishi kwa ananiambia nisiombe, niache kuomba, mbona nibakie tu hivyo hivyo? Nikamwambia na alikuwa ananiambia, alikuwa anakataa sifukuze mapepo. Alikuwa anakataa, acha. Siku mwaka alikuwa ananiombea, ananiombea, ananitia mkono tena, naomba, naomba. Sasa vile mapepo nikabisikia mimi, nikaanza kukemea. No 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 no. Acha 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 acha. Ni kwangu. Nikasema Yesu sasa huyu bwana nimleta kufanya nini? Nikamkata. Mpaka leo sina contact na nikaitosha, nikaidelete hata kwa masomo, kwa telefoni. Nikasema huyu anaweza kunibeba kunjia mubaya. Alikuwa ananiambia sasa nisiombe, niache kuomba, niache, acha kuomba omba. Unafunga jua utajitesa mwili, shetani utamupiga, ukwetu unabakia tu vile biki kufikia ananipatia sasa ni kama sala. Nikasema no way. No way. Basi njoo hivyo. Basi Mungu akubariki. Tutaendelea, ni mambo mingi sana sana sana. Basi Mungu akusaidie. Ushuhuda unasikia, jitahidi na uko maombi, jugisi unasikia na wewe unaweza, shetani atasimama atakuinukia juu anajua ni siri nyingi sana tunataka kusikia kutokea kwa mtumishi wake Mungu anakutumia. Banadamu wanaweza kukutupa mpendwa, lakini Yesu atupaki mwenye anamtumainia. Jamais. Yesu atupaki mwenye anamtumainia. Yesu alisema yepeke, aseme ule wote atanikimbilia kwangu, mie Mungu sitamtupa na sitamwacha. Mpendwa, mambo nikaishi nayo miaka mingi. Hiyo ushuhuda niko nakwambia sio ushuhuda wa mwaka umoya, sio ushuhuda wa mwaka mbili, sio ushuhuda wa miaka tatu, ni shuhuda wa maisha yangu yenye mimi niliishi mvita ya kiroho. Nikaishi hivyo mpaka leo mpendo, vita ziaishaka. Hapa kwa mimi niko nashuhudia. Mimi siogopi. Kama ni kuniua, walitafuta kuniua how many days, how many time, how many time. Balitaka kunisacrifice mara ngapi? Niko naona mauti, mauti, nasikia harufu ya mauti. Naona mauti, mauti inanikuia hivi, mauti. Lakini Mungu alikuwa ananiepusha nayo. Haiko kusema I was the best. Haiko kusema niko the best, no mpendwa. Au haiko kusema maombi mingi nilikuwa naomba mpendwa. Haiko kusema seme mie nilikuwa na mamlaka, nilikuwa na uwe. No, no way. Neema tu ya Mungu. Nilikuwa naona nalala, nalamuka nashukuru Mungu. Nilikuwa naombaga mchana wangu. Nilikuwa naona usiku, usiku kiingia, naona unakuwa mchungu kwangu. Juu usiku kazi ndio iko inatendeka ya mbaya ya giza maisha yangu usiku. Nikateseka hivyo. Naishi na hiyo nyoka kumgongo. Nyoka ikanimaliza mwili. Nyoka ikatesa mwili wangu mpendwa. Nyoka ikawa inaninyonya damu. Mpendwa, mambo yenye niko nakwambia ni shuhuda wenye, unajua ushuhuda wa miaka 3 ile. Mwili ukaisha. Mwili kwa kuwa nafanana kama hauna vitamin. Hapa Ulaya kuna machakula ya vitamini, kaanza kuwa nakunywa mavitamini. Nywele zikaanza kuanguka. Nikaanza kukunywa mavitamini wapi? Nyoka ile yenye walinitia kumwili ikaanza kuninyonya Damu. Sasa wanatafuta gisi ya kuniua, wanakosa, wanakuya wanafaa uchawi, burozi, mambo mingi, wapi? Sasa ile nyoka sasa inaanza kuninyonya damu. Damu nikaanza kuwa nakuwa mweupe. Kiniona hivyo nafikiri, mtu unajipakaraka, sio kujipakara. Weupe wenyewe sio weupe wa mzuri, tena ule weupe mbaya wa kufanana mgonjwa. Mpendwa, nikageuka mgonjwa. Mpendwa, nikaisha. Mwili unaanza kuisha pole pole. Naisha kwa nini? Silali. Nyoka inaanza kuninyonya damu sasa. Nyoka yenyewe walitia ndani yangu. Mpendwa, nilikuwa naisikia inatembea. Sasa watu walikuwa wananiona nafanya hivi. Nafanya, unaona kabisa nyoka gisi inafanyaka. Uko unaniona nafanya hivi. Sasa nafanya hivi. Nafanya hivi. Nikifanya hivi ndio nasikia afadhali juu kilikuwa kikakala hapa. Mpendwa, nikanyonyewa damu. Nikaisha maisha maba. Juu ni vingi sana nilipitia. To cut in short, nikaenda Burundi. Tena siwezi kuacha Burundi, ni kwetu. Nikaenda kwa holiday. Nikaenda, Mungu akanisaidia malgré hizo vita mpendwa. Mungu hakuniachaka. Hakuna siku Mungu aliniachaka na kuambia leo vita ilikuwa inakuya hiki, kesho kinakuya hiki, lakini Mungu alikuwa anajua jinsi ya kunipitisha mwa hizo vita. Lakini Mungu mie mkono wa Mungu hakuniachaka. Malgré walikuwa wanakamata chakula yangu yote munyumba wanaitupa. Mimi sikukosaka chakula. Sikukosaka pesa kununua chakula munyumba. No way, no mpendwa. Sikia nikwambia, hata tuwe mvita wapi, Mungu kuko gisa anafanyaka pale, ndio sinya kuonekana kuonesha kama Mungu yuko na wewe, anataka tukupitisha kwa masomo. Mpendwa, hata vita zilikuwa wakati mwingine nilikuwa na drive, natembea na gari hivi munjia bina nikamata njia, niko na gari tena niko mu speed ya 60, niko natembeza 70, niko kuma motorway natembeza, nasikia kina nikamata, natembeza tu, natembeza, Mungu ananifikisha. Hakuna ni siku nifanyaka accident. Hakuna siku nifanyaka accident. No, no, no. Nimemwona Yesu. Malgré zile vita zote, hata inakuja kuninyonga, inanikamata. Nikiita Yesu, Yesu anakuya. Nasikia uwepo wa Mungu. Bila kimbia kwa. Niko nasikia kabisa shh, shh, vinakimbia. Sasa hata nikiwaambia mpendo, namwambia mama, mimi nakuya tena. Mama aseme, mimi nachoka. Mamangu alikuwa ashanichoka. Nasema mtoto wangu, that's too much for you. Mimi naambia mama, unajua vita kama ni yangu, hautaelewa. Basi na mimi nikakuwa nafanya nini? Acha tu ninyamaze. Nilikuwa na sasa tu naambia, hata waambie watu, hakuna mtu atakuelewa. Juu vita ni yako, wewe ndio kunasikia, wewe ndio, mimi ndio nasikia. Mimi nasikia gisi bataingia bachawi, mimi nasikia gisi na mimi ndio nasikia. So mtu mwingine hata umwambie hatasikia. So uko na sensi yako yenye Mungu alikupatiaga ya kusikia mapepo, ya kusikia wachawi, lakini mwingine ana hiyo sensi. Kuna mwingine iko na gift nyingine. Kila mtu iko na gift yenye Mungu alimpatia. Mpenda, nikaishi hiyo maisha hiyo. Maisha tu kila siku kulia na kulia. Hakuna siku machozi yangu haikukauka, ilikaukaka. Jamais. Shetani alikuwa anafanya tu gisi anililishe tu. Unakumbuka kama inaambiaka takutesa mpaka siku takia kuniomba msamaha. Sasa nami nikasema mie nilombe Mungu na ni shetani msamaha, nende nipigie shetani msamaha? Jamais. Nikasema kama nikufa ndakufa kwa Yesu, nakiri Yesu ni Bwana, nakiri Yesu ni Mungu, nakiri Yesu ni mfalme katika maisha yangu. Nilisimama tu vile mpendwa. Basi Mungu akanisaidia, nikafungua business nyumbani kwetu. Business ikaendeka vizuri, nikakuwa natosha business hapa naibeba nyumbani. Business inakatala, business inapiganishwa, najikaza tu. Mimi nasema Maria, niko mvita, I will try my best. Nakamata hivi, naenda shule wapi, naenda kukamata, nafanya kila kitu chote nilikuwa nafanya tu. Me malgré bina Piganishwa na Mungu alikuwa na njia zake zingine zenye anapitia, njia na zake zenye anafungua, njia zake zingine zenye ananibariki. Nikatuma business nyumbani, nikaenda nikaifata nyumbani. Sasa nilifika kule nilikuwa vizuri mpendwa. After one week nikaanza umwa. Sasa unajua nafika nyumbani na iko pale Burundi sasa. Njoo sasa tunakuwa macho kwa macho sasa. Vita ikaanza tena. Nikaumwa. Nikaumwa kama malaria. Lakini nikakuwa tunasikia sauti na bendera tukuomba. Siku moja usiku nikalala. Nalala mpendwa. Nikasikia kama mtu ananiambia unakufa. Pale pale nikashtuka. Unajua ile nilikuwa nasikia kabisa mundoto nakufa. Nasikia mwili wangu umekufa, umekufa kabisa kabisa, aka move. Na huyo mtu ananiambia mundoto unakufa. Nikasema nikufe? No. Pale pale nikasimama na Zaburi 118 mstari wa 17 nasema sitakufa bali nitaishi. Pale pale nikasikia kama nasimama kukitanda na pale pale nikaanza kuomba. Nikaanza omba. Nikaanza omba. Naomba wapi? Nasikia presence ya mapepo, presence ya wachawi. Wana ni kila nikiomba nasikia wanakimbia huku, wanaenda huku, nasikia mapepo zinazunguka, nafunga tu macho na basikia, nasikia sikia. Nikaanza kuomba. Mungu akanambia omba damu ya Yesu. Nikaita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu. Mpendwa, nikaimba hiyo mwimbo, nikasikia uwepo wa Mungu, damu ilishuka, nikasikia damu ya Yesu inazunguka mahali pale, nikasikia damu ya Yesu inanifunika. Mpendwa, hiyo mwimbo una uwepo, una mamlaka. Mpendwa, alijua ujui hiyo mwimbo. Hakuna kitu chenye shetani anaogopa kama damu ya Yesu mpendwa. Shetani anaogopa mfukuze kwa jina la Yesu. Nikuibie siri. Unaweza kwa jina la Yesu atoke. Kwa jina la Yesu atoke. Damu ya Yesu. Hey. Sasa nilijua siri, nikakuwa naimba da. Kuna wakati Mungu alinifundisha masisteme mingi mpendwa. Nami nakia kuletea mpendwa. Acha vita, kupigana vita, imba tu damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, utaona venye Mungu atafanya. Damu, nikaimba damu ya Yesu, nakuwa nasikia mapepo zinakimbia. Wachawi yanazunguruka, na basikia mpendwa. Naimba damu ya Yesu, nikasikia atmosfere inachafuka, inaharibika, nasikia nguvu za giza zimejaa pale. Naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikashuka, nikasikia damu ya Yesu. Manake ile fasi yote kwenye nilikuwa mwili chumba, nikasikia atmosfere mzuri, nikasikia vizuri. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia aseme kesho usubuhi usitoke, ingia mu maombi. Mpendwa, sikutoka. Mimi nakuwa na sauti, nakuwa na sauti ya Mungu inakuwa inaniambia leo usitoke, ingia maombi, na nakuwa naingia. Mpendwa, nikaingia mu maombi, nikaomba, nikaomba, yeye acha hiyo siku. Kumbe ile siku usiku nilisema nilikufa, kuko vitu walikia kufanya, sijui ni nini mpendwa. Sasa nikaamka asubuhi hapa hapa kukitofu changu kukawa kama ni kama gisi shindano walinipiga, ni kama gisi kuna nika sasa mimi nilumia aje hapa? Nikakuwa najisikia hivi, najisikia kabisa kama nalumia, ni kama gisi mtu alikudunda shindano, sijui kama alinipiga shindano mpendwa, sijui nini. Nikajiona kabisa naona hapa pana vimba, nikasema sio kaka, sio ni mpendwa. Nikasikia sauti inaniambia omba. Mapepo zilinipata, zilinikamata pale. Mapepo zenye kama walinitia siku usiku, giza kama walitia siku zilinikamata mpendwa. Mpendwa, nilipigwa chini, mpendwa, nilifanya nini vikashindikana. Mama kaita mtumishi mwingine, mtumishi akakuja kuomba, omba, fukuza, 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 ndio nikakimbia nikaenda, nikaniacha. Kumbe ile siku usiku walikuwa wanakuja kuniua, walikuwa kuongeza vingine tena. Sasa mpendwa usikie, wakaongeza vingine.
Kisha sasa juu ile siku usiku before that nililotaga naona wananiletea cage. Kwanza sikuwa nalota, nilifungaka tu macho hivi nikaona cage inakuya. Cage ni kama unaona gisi hapa Ulaya tunakuwa na nafasi yenye pusi kama wanaifungia kama kitu wanafunga, naita cage, let me say cage. Nikaona kama cage inanikuia, wananifunga. Inaniingia. Nikashituka pale nikaanza kuomba, nikasema baba baba baba. Bana nikamata sasa. Manake wanakutia mcage. Wanakufunga, wananitia tena mprison. Unajua nini? Nilipatia shetani nafasi. Wakati nilikuwa Burundi, kulikuwa vitu vya kushona shona, kulikuwa mambo mengi mengi vipase kwa maisha yangu. Sasa ile wakati nikapatia shetani nafasi, bakaingia sasa, bakanifunga sasa mkeji tena. Kama nilikuwa nishatoka, nikaona cage nakuja. Nikashituka, nikaanza omba, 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 omba. Wapi? Mpendwa, nikaumwa, nikaumwa. Mwisho nikarudia kwa Uingereza. Nilitaka kufa Burundi. Wakati niliingia Uingereza, sikia hapa njoo utasikia uwezo wa mamlaka za Mungu. Nguvu za Mungu zenye iko nazo Mungu wetu. Yesu ana mamlaka. Yesu ana nguvu. Mpendwa, sikia nikwambie, wakati Yesu alikuwa msalabani, ile damu alimwanga pale Goligota, tumeshinda uchawi wote kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeshinda mapepo yote kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeshinda uchawi wote kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeshinda mizimu, nguvu za giza zote kwa damu ya Yesu Kristo. Mpendwa, Yesu ni Bwana. Mimi namwimbaka nasemaga uko Mungu, nitaendelea kushuhudia Yesu, nitasimama ulimwengu mzima, dunia mzima, nitakushuhudia. Nimeona ukubwa wa Bwana, makuna maajabu. I'm not the best, my mpendwa. Siko the best, siko the best. Neema ya Bwana Yesu Kristo iko juu ya tete. Mpendwa, nikwambie uwezo wa Mungu wenye Mungu uko nao. Nikwambie mamlaka zenye ziko nao. Hata uko napitia munini mpendwa, hata unapitia ujue kama Yesu ana mamlaka ya kuponya. Yesu anaokoa, Yesu anafungula, Yesu anapanguza machozi mahali piko machozi mpendwa. Yesu Kristo anatoshaka laana. Hata walikulani mpendwa. Unajua laana za nyumba ni laana. Unajua condamnation bali nikondane. Juu nilikataa kumtumikia shetani. Mpendwa, Yesu ana mamlaka ya kutosha laana. Condamnation walikondane maisha yako. Ile maneno ilikuwa wanasema, wanaongea, wanatamka usiku na mchana juu yako. Yesu ana mamlaka ya kuondoa. Anabadilishaka, anatoshaka laana. Analeta baraka. Anapanguza machozi. Analeta furaha. Kumbuka watoto wa Israeli wakati walikuwa Misri. Farao aliwatesa. Batoto ya Israeli balilia, baliomba Mungu. Mungu akasikia kilio cha watoto ya Israeli. Mpendwa, Mungu anasikia kilio chako. Mungu anaona mateso yako, unateseka. Mungu anaona chochote, haiko kusema na kuacha, haiko na anaona. Usiwazie kuona, anakuona. Is there, is next to you as well. Usiogope chochote unapitia mpendwa. Alisikia kilio cha watoto ya Israeli. Mungu alishuka yeye peke. Kuna wakati mwingine Mungu anapendaga yeye peke ashuke mpendwa. Yeye peke ashuke, hapana mtumishi akombe. Yeye peke ajishuke. Mpendwa, Yesu Mungu alishuka akamwambia Moise, nasikia kilio cha watoto yangu, naona mateso yao, nashuka mi Mungu kuwaokoa. Haleluya! Nashuka kuwafokoa, kuwafungua, kuwatosha mu mikono ya Farao. Mpendwa, vumilia mpendwa, baki kumwisho, endelea kushika jina la Yesu, endelea kumtafuta Yesu kwa ukweli na haki. Kuna siku atashuka yeye peke. Yesu atashuka ye mwenyewe kufanya kazi kwa maisha yako. No matter what they are doing to your life, No matter what they are casting in your life, your children is life, yochote unapita na kuya kukupa nguvu, kukwambia mpendwa, kuna siku Yesu atasimama. Biblia inasema aseme Yesu Mungu akashuka akawafungua mu mikono ya Farao, akawaweka huru juu wende wamtumikie. Yesu wetu ana nguvu na mamlaka. Pale kwenye unashindwa mpendwa, pale kwenye inasema enough to is enough, pale ndio kwenye Mungu anasema. Pale kwenye sisi tunachoka si wanadamu, pale ndio kwenye anaanzia. Nimeona uwezo wa mamlaka ya Mungu. Mungu ana mamlaka mpendwa, anabadilishaka zile laana. Unajua laana bali ni laana. Laana zinalaniwa mingi usiku na mchana halali. Bale bachai barozi, badevoishi, baba Freemason, banatepelitiki. Mimi nakwambia, lakini Yesu ayatupaka mie because I'm innocent. Mungu wetu ana mamlaka. Mungu wetu anafungua. Mungu wetu anaponya. Panguza machozi yako mpendwa. Panguza na kuya kukupatia nguvu. Mimi nililia mpaka nilifika fasi mimi peke nijipanguza machozi. Kwanza ikakauka. Sasa hata unapitia kipindi kama changu mpendwa, kuna siku Mungu atakujibu. Ana siku yake na saa yake. Wetu kitu tafanya, baki mu mapenzi ya Mungu. Imani yako ndio itakuokoa mpendwa. Mimi nilitafuta watumishi, sikuona mtumishi wa kunisaidia. Imani yako ile yenyewe utaendelea kukomalisha ile imani yako ndio itakuokoa na kujitakasa na kuacha dhambi. Ndio siri ya deliverance, ndio siri ya ufungulivu mpendwa. Basi nikatoka Uingereza, nikatoka Afrika, nikakuya Uingereza tena. Niliumwa mpendwa, niliuma macho ikavimba hivi. Yaani nilikuwa najiangalia mumira hivi nasema my God. Lakini kizuri changu nilikuwa najua what is going on in my life. Nilikuwa najua ni nini inaendelea. Sikushtuka. Niliumwa. Nikawa nasikia harufu ya mauti. Nikawa naingia munyumba nasikia harufu. Kwanza the first day natoka Afrika naingia tu munyumba yangu harufu. Harufu strange. Harufu yenye harufu na clean nyumba. Juu mimi niko na ile banaitaga nini? Banaitaga COPD, let me say. Kama ni CD, kama ni, I don't remember mu English banaitaga ile ya kunani. Sipendagi buchafu. I don't like buchafu. Nikisikia buchafu nasiaga. Sasa najua kwenye shetani alikamatia pale. Wakaleta pepo sasa ya buchafu nyumba ya buchafu. Kama ni mufu, upendo sijui. Lakini nilikuwa nasikia harufu ya mufu. Mufu, manake mufu, mizimu. Wakaleta mizimu munyumba mpendo. Benye niko nakwambia mpendo, ni mambo nilipitia. Sikwambii uongo. Sina faida kuambia uongo. Lakini nataka kukuelezea uwepo na mama. Nataka kuelezea uwezo na mamlaka ya Mungu na nikuelezee kwenye Mungu anatoka. Juu nimwambia Yesu, ukiniponya, ukinifungua, nitakushuhudia. Nitashuhudia mataifa mzima, dunia mzima watambue uwezo na mamlaka uko nao na nguvu na kwenye Mungu anatoshaka moto. Unaona mpendo, nikakuwa nasikia harufu, nikawa na clean nyumba. Wapi? Nikakuwa mgonjwa, niliumwa mwezi mmoja niko munyumba. 3 weeks. Naumwa magonjwa yenye haijulikani. Na kunywa mapeni kila wapi. Wow, mpendwa. Nakuwa nasikia tu harufu ya mauti. Nakuwa nasikia tu nakufa tu. Na kusikia tu nakufa tu. Lakini nikaendelea nasimama. Kila nikisimama nikisikia ile roho ya mauti inanikuia. Zaburi 118 mstari wa 17 inasema, sitakufa bali nitaishi, nitashuhudia makuu na maajabu na Yesu Kristo. Naendelea tu kusimama nasema kila siku, nalalamika. Mpaka watu wasema my God, mama yetu anakuwa msazi sasa. Mpaka mama yangu ananiambia, sasa wewe ubaki pole pole. Unajua sasa mama yangu ananiambia, sasa wewe mambo yako tu ni fujo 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 fujo, kupigana pigana. Unajua nilikaraga kimya kama 10 minutes kumjibu mama. Nikasema mama yangu angejua wenye niko emo, angejua vita zenye niko napitia. Oh, mama yangu akasema hivyo, lakini nikatambua naweza elewi wa watu. Jua ananiambia hizo vita zako wewe kuna vita zenye siyaonaka zako zi too much.
Mupendwa, nakwambia nikaenda hospital sasa. Nishasikia tu pama. Naambia watoto wangu mie hata leo na kesho nikikufa mupendani, maana naanza kulaga. Nikaenda kwa hospital. Hospital wakanipima magonjwa yote. Hakuna magonjwa. Nikaikala 2 days ku hospital. Nikawa yani ba nurse wanakuwa wanafunga curtain hivi. Huku kwetu tuko na makateni marido. Nakuwa nasikia mule ndani na ikaa harufu ya mauti tu. Nasikia tu ni mauti, nitakufa tu. Nilikuwa nasikia tu nitakufa tu. Maana niliumwa tumbo mpendo inaanza kunivimba. Naanza kuona tumbo inavimba, tumbo inavimba. Naanza kutoka hivi, hivi hapa manzamvu. Inaanza vimba. Lakini mimi naelewa tu, najua tu, mimi najua tu kwenye niko ni vita tu hizi, ni mashetani, ni mapepo wanataka kuniua sasa. Maana yake nikateseka mpendwa, bakanipima damu zote. Bakanambia hivi, mbona toni magonjwa? Bakapima HIV hakuna. Niko tunafanana kama mgonjwa tu, kama mgonjwa tu. Naisha, naisha. Bakanambia, bakaanza kusema, oh, unajua, unataka kufikisha menopause. Labda unajua waganga wakose kitu cha kusema. Pima magonjwa. Mwa. Kisha kile wakanambia hivi, tumepima damu zote lakini damu yako tumeona uko na kitu ndani ya damu yako, mimi hatujui ni nini. Bakambia bakia ku hospital, isha kwa siku 2. Tuendelee kufanya investigation. Tujue ni nini cha kiko ndani. Mimi tunaona mdamu yako uko kitu. Kwanza the first day nilienda oh, niko na sukari mingi. Oh, niko na, you look like you have a diabetes, mimi diabetes. Panaanza kunipoze ma question. Mpendwa, kuna wakati mwingine vile magonjwa mengine wanatupakalaga kwa mganga. Unaweza kuwa hata uguage diabetes wanakupatia magonjwa ya diabetes. Shetani anakutilia tu magonjwa ya diabetes pale. Mimi nikasema sina diabetes kwa jina la Yesu Kristo. Nikakataa roho ya magonjwa ya diabetes. Busubuhi tena wakapima tena. Diabetes inaisha. Memufishe balionyesha niko na diabetes. Nikasema kwa jeni nilikatala. Basi niuliza, bandugu yenu kuna diabetes. Mko na diabetes kwa? Nikamwambia, balisha kosa magonjwa ndio wananipakala diabetes. Busu hiyo anapima tena. Huyu nasi mwingine anapima anasema, mbona Tony? Nani alisema kuna diabetes? Mbona una diabetes? Mbona Tony diabetes? Mbona Tony musu? Hauna nani? Blood pressure, blood sugar yako iko sawa? Bakavuta diabetes. Bakaenda tena pengine. Tunaona kama una damu. Damu imekuishia. Sasa hiyo siku bakanipeleka kuscan. Sasa nilienda kuscan, bakaniskane juu nilikuwa naumia hapa. Hapa. Nilikuwa nasikia tumbo hii haikukuwa yangu. Hiki chote ni changu. Me hii hapa ilikuwa sio tumbo yangu. Nilikuwa tu sio tumbo yangu mpendwa. Nikakamata nikafanya nini? Bakapima mtumbo waangalie peut-être niko na mafibron. Bakasema juu ni banamuke, unajua miaka banamuke wanasema mafibron juu si ba African people tunakuwa na mafibron sana. Bakapima sina mafibron, pima HIV sina, TB sina. Bakanifanyisha nikafanya scan, balifanya ma investigation yote, bakakosa magonjwa. Nakumbuka ile siku sasa kuskani, naenda kuskani, nikaanza kusikia sasa kizunguzungu kizunguzungu, nasikia niko naenda, niko naenda, naenda kizunguzungu kizunguzungu. Nikaenda tu najikaza nasema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Munjia niko natembea. Bale watu wa kusikia naambia, you okay? Naambia Yesu I'm okay. Mimi niko tu nasema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Hivyo tu mpendwa. Basi nikaenda pale, nikafika wakanipatia kitanda, nikalala. Nikalala. Mimi nikafikiri ni njaa, nikakula wapi? Juu nasema siku nyingi kama 3 weeks sikuli. Juu nilikuwa nakula vitu vyote vinatoka. Mpendwa, nilikuwa natema mate sa mzazi kwa kuzala. Nilikuwa natapika. Bana nipatia dawa ya anti-sickness wapi? Kutapika. Abishi. Maana yake mpendwa, njoo wakasema, hey, tunaona kuna damu kidogo. Bakapima level ya damu. Bakasema sasa you need blood. Unahitaji emergency now because hauna damu kwa mwili yako. Juu nilikuwa niko mweupe sana. Uko unaona? Unajua nini? Kile kipepo kiko kumgongo wangu kiko kinaninyonya damu. Ndio kazi yake sasa. Sasa nakuwa sasa sina damu kumwili. Ikabidi mpendwa, wakati waliniambia hivi, bakanitia IV Ya antibiotic ya paracetamol, sorry, bakanitia serumu ya paracetamol, nikasikia vizuri kadogo, lakini tu nguvu sina, tumbo ingali naluma, niko nasikia vitu, lakini bana hakuna kitu. Fibroid hawakuiona, hakuna mwili kule ndo naisha, mwili unachoka mpendwa. Bakanambia, oh, you need the blood. Sasa lazima juu groupe yangu ya damu lazima baitafute. Mimi nikaanza kureject, nasema sitaki damu kwa jina la Yesu. Nikupitia na ile damu. Shetani anaweza kunipatia tu kwa ile damu ile damu banipige. Nikakuwa na reject kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu isipatikane kwa jina la Yesu. Mpendwa, Mungu alisaidia. Nakwambia maombi natumikaka, maombi na umbaka. Mpendwa, wakanitosha pale. Daktari akasema, huyu mama mnamwacha hapa jua nini? Ana mafibron. Kumbe walinitia fasi ya mafibron, fasi ya watu wait for operation ya mafibron. Mpendwa, ule daktari akasema, mtoshe huyu mama ana mafibron, mumbebe fasi ya nomo. Mpendwa, wakanibeba fasi ya normale sasa. Nikaenda watu magonjwa wa kawaida benye habana hata magonjwa ya ajabu. Nikafika sasa pale. Acha sasa roho ya mauti inaanza kunifuata sasa mule kunani kule hospitali. Nasikia mauti, nasikia nakufa. Sauti kanambia hivi, ushalala siku mbili hospitali, toka hospitali kwenda kunyumba. Nikamwambia daktari, sikia nikwambie. Mshafanya investigation, mshakosa, mimi siugui kitu. Nilingoa hiyo blood hamkunipatia. Jua kuniletea the blood. Sasa nisaidie mpendwa. Njoo mimi nisomaga medicine, najua medicine. Nisaidie munipatie basi dawa ya kuongeza damu. Bakaniambia uko na low iron. Njoo hiyo madamu. Nikamwambia basi munipatie vinini vya low iron. Munipatie vinini vya kunisaidia basi pain killer. Niangalie basi in 2 to 3 days nende kunyumba, nikisikia mzuri ndarudia back. Oh, no, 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 no. Bakanga wakasema hatuwezi kukuacha. Juu the way you look like. No, tunakuona, no, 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 no. Tunataka tufanye investigation mpaka tujue kitu gani kiko mdamu yako. Nikamwambia no, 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 let me go. Lakini sauti kanambia toka, toka hospitali, toka. Unaweza kufia hapa. Hapa kunjua kwenye vipo. Maana yake nasikia sauti. Nikaenda kunyumba. Mpendwa, naenda kufanya nini? Mimi naenda kufa. Nango ya kufa. Nikaenda kufika kunyumba wapi? Zile dawa nanipatia, no way. Wananipa dawa za kusinzia na asinzia nikilamuka. Magonjwa yako tu pale. Ni tumbo tu ndio niko nasikia mpendo. Tumbo. Niko tu nasikia tumbo yangu haiko normal. Ni kutapika, kutema mate. Watoto wananiambia mami, uko na mimba. Uko natosha mimba ya Afrika. Jua nini? Tumbo kelivimba naanza kutema. Jua nikikuwa na mimba mimi natema, natema. Akasema no, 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 mami uko na mimba. Nikamwambia, mimba nitoshe wapi? Sina bwana. Mimi sijui naugua nini. Siku moja niko naikala kunyumba hapo nango ya siku ya kufa. Naanza kuwa nasikia meno yangu meno yangu inaanza kutengeneza, naanza kusikia baridi mwili. Naanza kusikia vitu vyangu mwili yangu vinaanza ni kama gisi vinaanza kushout pole pole, vitu vya mwili pole. Niko na die slowly, my body physically body. Tumbo tu, niko nasikia tu tumbo yangu sio mingi, it's not normal. Mpenda siku moja niko naikala, nakumbuka niko kwa kitchen yangu. Hapa hapa. Wiki kiti mpendwa hiki. Njoo niko naikala, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, ulikunya sumu. Bali kupatia sumu. Ulitoka na sumu Burundi. He? Sumu? Ase, hivyo hivyo nikasikia sauti ya Mungu. My God. Nikasikia sasa ile ile sauti inaniambia, kamata simu mtumie. Juu sasa nilikuwa kwa hospitali nilijipigaga picha. Nikamtumia mama yangu alikuwa yuko Burundi, nikatumia bandugu, nikamwambia niko hospitali, nilikuwa niko na ile kanela ya IV. Juu huku wanapiganaga, sijui ndaita mu Kiswahili. I don't know. Sasa akanambia, nikasikia sauti ananiambia kamata hii picha mtumie mtu mwenye kwa Burundi. Nikakamata hiyo picha nikamtumia mtu mwenye kwa Burundi. Nikamwambia mimi niko mgonjwa. Huyo mtu akasema, njo nani? Baba yao ya watoto wangu alikuwa Burundi. Ase, juu tulionanaga naye Burundi. Akanambia, unaumwa? Nikamwambia, Nishatoka hospitali, niko siku 2, mimi nakuwa na siku 3, semene 3, mimi sijui vitu naugua. Unasikia hai? Nikamwambia. Akaniambia, unasikia hai? Nikamwambia, ewa, mimi nasikia tumbo yangu, niko natapika, niko natema, mimi sijui. Lakini sikumwambia kama ile sauti inaniambia ni sumu. Akaniambia, sikia kisi ule bwana wangu ananiambia hivi. Wewe una au kukula sumu wewe? Uko sawa, uko na sumu kumwili, ukiwa na sumu. Yeah! Nikamwambia yo, njoo confirmation ile sauti ya Mungu ananiambia niko na sumu. Akanambia mama, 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 tafuta mtu mwenye saa hii uko Burundi. Kama ni mamako yuko hapa, mwambie twende tutafute dawa ya sumu. Lazima yo, ushafa siku ngapi? Siku 3 tetini unakufa. Na nilikuwa naongea hivi, nilikuwa naongea nasikia tu meno inakamata. Meno mpendwa. Sikia mamlaka za Mungu, sikia mpendwa, sikia Yesu anaokoa. Mimi nakwambia, nikamwambia mama yangu hakuna. Akaambia Tetini usha, akaniambia mama Belinda ushafanya miezi semene ngapi ushakuya huko? Nikamwambia siku 3. Sasa semene 3 kuna sumu mwili unakufa. Maana yake akaogopa. Akasema nitafuta mtu wote mwenyewe mimi naweza kutafutia. Mungu we mpendwa. Ule wenye Mungu anafanyaga. Ule bwana yangu akanambia pigia mtu huku Ulaya, huyo mtu atakusaidia, huyo mtu atakuponya, utamuona. Nikapigia huyo mtu nikamwelezea, nikamwambia no, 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 au utalala leo, lazima leo leo ukuye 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 kwa kukamata hiyo dawa. Pako tu dawa, ni dawa tu nomo. Wewe mpendwa. Akaniambia kama ni sumu kunayo utaona. Mpendwa, njoo kisi Mungu akaniokoa the same day. Sumu nikaitapika. Sumu nikaitapika. Kumbe nilikuwa na sumu. Balisha nitafuta kiroho, bana nitafuta physically sasa. Jua nini? Nikatara kumtumikia shetani. Nilikatara kuingia Mungu chawi. Niteseke tu, baniue. Sasa baisha nitesa, baisha choka, wanatafuta sasa nini? Finish tumuue sasa. Njoo sasa. Usiniulize uchawi balinikulishaga ai. Usiniulize uchawi nilikulaga ai. Sikukulaga manyumba ya watu. Kwenye nilikulaga ni kwa binamu yangu, na binamu yangu ni mtu mwenyewe hawezi ni. Mungu akanifunula macho na Mungu akanielezea ni nani alinipa ile sumu, na Mungu akaniambia gisi ile sumu walinipatia. Mungu akaniponya, sumu nikaitapika, sumu nikaziare the same day, nikapona, nikakuwa mzima. Shetani hakuniacha, hakuchoka. Nakwambia shetani achokagi mpendo, akuchoka. Bakatafuta zingine njia, leo walete hiki, kesho walete hiki, leo wanitumie mapepo saina yote sakia kunitesa, usiku nilale nikoseshe amani. Siku ingine tena mpendwa, na nilikuwa niko naenda kukamata, niliamka asubuhi naenda kukamata watoto, napeleka watoto masomo, nikaanza kusikia baridi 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 baridi, naanza tetemeka, unaniona kabisa natetemeka bila zako za kukazi, baridi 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 baridi. Nikasema hii sini ya baridi kumwili haikuwa ya normali, kuko kitu kinaendelea. Basi asubuhi yake nikakunywa paracetamol. Kwa mama akaniambia are you okay? Nikamwambia no no no, nani juu nilikuwa natumika hospitali. Are you okay? Nikamwambia no no no, I'm not okay. Ninasikia homa homa baridi. Baridi nasikia koko koko koko, natetemeka, unaniona hivi niko hivi. Na meno inafaa hivyo tena nikakunywa paracetamol nikapumzika. Busubuhi nikaamka tena hivyo nikaenda shule baridi boya. Nikasema no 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 no. Mpendwa, ukisikia sinya ya baridi hivyo inakuwa ni sinya ya mapepo. Nakwambia pepo zikanikamata baridi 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 baridi, nikasema nikasema tena naambia kuko vitu vyenyewe vingine viko wanafanya. Mpendwa, baridi baridi, nikapigwa na homa, nikasema ni corona. Nikachoza ni corona, nikapima corona wapi?
Hakuna corona. Nikakunywa madawa. Wapi? Nikafanya machai, nikafanya ile mandimu, nikafanya majinja. Baridi tu, baridi, baridi, homa ya nguvu, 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 nguvu sana. Hakuna moto, mimi baridi tu. Mpendwa, natoka tu hiyo siku nikasema no, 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 nikasema tena naambia ingia kwa maombi. Pale pale nikalamka usubuhi nikashinda mu maombi. Wakati nikaomba maombi mama nanga hiyo siku, oh my Lord. Hiyo siku nakwambia nikasikia sasa kile kinyoka hapa kikakamata shingo hapa mpendwa. Kichwa kikaluma. Mpendwa, nilipiga makelele, nilikuwa mimi peke chumbani. Nilikuwa siogopi tena, juu nilikuwa nishazoea. Mpaka saa moja wakati mwingine nilikuwa najifungia mnyumba, nikikuwa mnyumba nafunga nyumba yangu. Nilipiga makelele naita nani? Hakuna wa kuita, nilikuwa mimi peke mnyumba. Nina nyumba kubwa kama ni 4 bedroom. Nakwambia nilijifungia mimi peke, nikasema kama nikufa leo ndakufa na Yesu, naita jina la Yesu Kristo. Mpendwa, mapepo zilinibana kichwa, nilikuwa tunagusa hivi. Ah, Yesu Kristo. Nilikuwa sema Yesu nisaidie. Yesu, mama yake ibidi kwa njoo kukamata njoo kichwa kumaliza. Usikie nilianza kosa baridi. Kama saa moja mpendwa, saa 2 nilikuwa tu hivyo. Kichwa, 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 kichwa. Kinakamata pa shingo, shingo. Niliomba maombi yote ikashindikana. Niliita Yesu, ba kwenye sina nguvu, nguvu zikaisha, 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 zikanishia. Nikasema Yesu naniacha nikufe Yesu. Nikaanza kulia hivyo. Kidogo hivi nikasikia kama kabusingizi. Nikasikia sauti inaniambia hivi, lamuka. Lamuka. Nikalamuka. Kulamuka nikasikia sauti inaniambia hivi, kunywa painkiller. Yaani ni kunywa ile nani ya nguvu sana, ile nani ibuprofen. Asikunywa upito na lala. Manake niache kuomba nilale. Unasikia sasa pale Mungu anataka kufanya nini? Anataka kunipigania vita ipi? Ndio pale anasema akaseme Kutoka 14 mstari wa 14 inasema nini? Nyamaza kimya, nitakupigania vita. Unakumbuka Mungu ale wakati mwingine alikuwa anaambia Yoshua wakati walikuwa mvita. Anaambia Yoshua, leo hamutapigana. Yoshua nyamaza kimya. Bambie watoto yangu wanyamaze kimya. Yoshua, mimi nitangurumia maadui. Unajua kuna wakati mwingine Mungu alikuwa anangurumia maadui. Yoshua alikuwa mwenye vita, alikuwa anapigana, alikuwa jemadari. Lakini kuna wakati mwingine akamwambia Yoshua, usikamate mpanga, leo usikamate mkuki Yoshua, leo munyamaze tu kimya. Yeah, Mungu alikuwa ananguruma tu, kurumia maadui, wanakimbia. Hiyo siku Yesu akanambia hivi, nyamaza kimya, kamata paracetamol, kunywa, lala. Upendo, nikakamata paracetamol, nikakamata ibuprofen, inakuwa ya nguvu, ilikuwa ni ya nguvu sana, nikakunywa. Pale pale busingizi ukanibeba. Nikasinzia. Benye nilipata sijui. Mungu anasema niko pale kuwapigania vita kweli. Unajua wakati tunalalaga hatujui ngapi yenye Mungu anafanyaga. Hatujui vita ngapi zenye Yesu. Ay, Yesu ni Bwana. Yesu Kristo. Ay, Yesu. I love you so much Jesus. I love you so much. Ewa ndaku. Mimi nakwambia mpendwa, unajua mambo iliendeka. Nikalala, kabusingizi kanibeba kubu. Sasa nililala, kulamuka. Nikakuwa mzima. Maumivu yote kaisha. Vitu yote vikaisha. Sijui benye vilipase. Sijui jinsi kama Yesu alikuwa akavifukuza, kama alituma I don't know, sikuonaka kitu na sikulotaka, nikalamuka. Manake unajua jua nini Mungu ananiambia hivi, kunywa paracetamol because I was in pain. Mwili ulichoka. Unajua vinakuja vinanikamata, vinanifinya, vinanifinya, vinanifinya. Sasa unakuta mwili wangu ndio unakuwa victim. Akanambia kunywa paracetamol. Sasa nikaponywa na dawa. Ndio maana hata kama uko mwa vita ya vile, pia wengine wanakuambia usikunywe paracetamol, bongo, kunywa dawa. Kuna wakati wengine unahitaji dawa. Kunaona Mungu anaweza kupitia ile dawa na kuponya. Lakini ile siku mimi najua Mungu alishusha malaika wake kwa kunipigania vita, akashusha alme celeste, wakashuka, sikuona kitu, wakanisinzilisha, nikalamuka niko mzima. Mpendwa, nikasema hey, nikaanza shukuru Mungu.
Promover TV, a home of testimonies.